الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها المسلمون عباد الله، nirudie kukuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumwogopa Allah Azza wa Jal. Hakika watakaofaulu duniani na akhera ni wale ambao watajipamba na sifa ya uchamungu. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ibadihi almuttaqin. Ayuha almuslimun ibadallah, aya niliyotangulia kuisoma, Allah Azza wa Jalla anaeleza mambo manne ndani ya aya hii moja, mambo ambayo kila Muislam anatakiwa ayatambue na afanye maandalizi kwa yale ambayo anahitajika kuyafanyia maandalizi. Anasema subhanahu subhanahu, kullu nafsin dha'iqatul maut. Hili ni jambo la kwanza. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, hili ni jambo la pili. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, hili ni jambo la tatu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hili ni jambo la nne. Haya ni mambo manne kama nilivyotangulia kusema, kila Muislamu anatakiwa ayatambue mambo haya kwa sababu yanamhusu. Jambo la kwanza, Allah Azza wa Jalla antukhabarisha ndani ya aya hii kama ambavyo ametukhabarisha ndani ya aya chungu nzima kwenye Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika kila nafsi itaonja mauti. Huu ni ukweli usiopingika tunaoushuhudia kwa macho yetu kila siku, jua linapochomoza na jua linapozama, takriban haipiti siku isipokuwa tutapata habari fulani amefariki, fulani ameiaga dunia, fulani hatunaye tena. Yamkini ni katika wale tunaowajua, yamkini ni katika wale tusiowajua. Hizi habari za wengine ambazo zinatufikia, fulani ametangulia mbele ya haki, fulani hatunaye, itafika siku mimi na wewe tutakuwa ndio habari wanazopashwa wengine kwamba fulani leo hayupo na fulani leo ametangulia mbele ya haki. Hukmu almaniyati fil bariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qarari Baina yura al-insanu fiha mukhbira hatta yura atharan min al-athari au khabaran min al-akhbari. Hukmu al-maniyati fil bariyati jari, hukumu ya mauti na kifo kwa wanadamu ni jambo linaloendelea, lipo. Ma hadhihi dunya bidari qarari, kwa sababu hii dunia haikuwa ni makazi ya kudumu. Baina yura al-insanu fiha mukhbira, unaweza kumuona mwanadamu anatoa taarifa za vifo, misiba ya watu wengine, hata yura khabaran min al-akhbari, lakini itafika wakati na yeye ataonekana kuwa ni habari kama ambavyo wengine walikuwa habari. Kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika kila nafsi itaonja mauti. Ayuha almuslimuna ibadallah, habari nzito si mauti, habari nzito ni maisha ambayo mimi na wewe tutaishi baada almaut. Fa innaka tamutu marratan wahida, hakika mimi na wewe tutakufa mara moja tu. Naam, kifo kina uchungu, kifo kina mapito yake, lakini ni machungu ya muda mmoja. Baada ya hapo nini ambacho utakwenda kukutana nacho? Allah ametueleza kwenye sehemu inayofuata katika aya, lakini kwenye hii nukta ya kwanza ni vyema kila Muislamu akafanya maandalizi kwa ajili ya ukweli huu usiopingika, ukweli wa mauti. Wadogo tunaona wanafariki, wakubwa kadhalika wanafariki, wazima wanatangulia mbele ya haki kama ambavyo wagonjwa pia wanatangulia mbele ya haki. Viongozi wanafariki na wanaoongozwa wanafariki, maskini wanafariki na matajiri wanafariki. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Mara nyingine tunajidanganya kwamba sisi bado vijana, labda mpaka tufike umri wa miaka 50, 60, 70 ndio tutatangulia mbele ya haki. Nani aliyekudanganya uongo mkubwa namna hii? Hivi hatujui kwamba wapo wanaofariki wakiwa kwenye matumbo ya mama zao bado hawajatoka? Hatujui kwamba wapo wanaofariki wakiwa bado kwenye umri wa kunyonya? Wapo wanaofariki wakiwa bado hawajabaligh? Wapo waliofariki baada albulugh walam yatazawaju, baada ya kubaligh na bado hawajaoa? Na wapo walioingia ndani ya ndoa wakafariki kabla ya kupata watoto. Kwa hiyo kifo hakina umri maalum kwamba chini ya miaka hii hawa hawafi, wanaokufa ni zaidi ya umri huu. Hapana, kifo sio kitambulisho cha taifa. Kifo sio driving license. Kifo ni glasi ambayo kila mmoja atakunywa maji yaliyomo kwenye glasi hiyo. Almautu kasun wa kullu nnasi sharibu falaita shi'ri ba'da almauti maddaru. Almautu babun wa kullu nnasi dakhilu. Mauti ni kifo, au kifo ni mlango, na kila mmoja atapita kwenye mlango huo. Kifo ni kinywaji na kila mmoja atakunywa kwenye glasi hiyo. Kwa hiyo ni juu yako ayuha almuslim ambaye unautambua ukweli huu kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo adhim. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila aliyopo juu ya mgongo wa ardhi ataondoka, atakayebaki ni Allah azza wa jalla peke yake, bali viumbe vyote vitaondoka. Hata malakul mauti mwenyewe atafariki, malakul mauti mwenyewe atakufa, kila kilicho hai kitakufa. Atakayebaki ni nani? Ni Allah azza wa jalla, fa innahu huwa alhayyu alladhi la yamut, kwani Allah azza wa jalla ndiye wa pekee ambaye uhai wake hauna kifo, uhai wake hauna mwisho, uhai wake hauna ukomo. Huyo ni Allah azza wa jalla. Lakini mimi na wewe hakika tupo katika mstari ule ule waliokuwepo waliotutangulia, basi na sisi lazima tufanye maandalizi. Miongoni mwa sababu kubwa zinazoonyesha mimi na wewe tutatangulia mbele ya haki ni kuwa hai. Wala usisubiri maradhi, wala usisubiri kuzeeka, wala usisubiri maisha kukuyumbisha. Madamu uko hai, fa anta urdhatun lilmaut, wewe ni sehemu ambayo kifo kinaweza kupita hapo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, hadhihi hiya alhaqiqatul ula. Huu ndio ukweli wa kwanza. Ukweli wa pili, Allah azza wa jalla akatwambia, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika tambueni kuwa mtalipwa kwa ukamilifu malipo yenu kwa yale mliyoyatenda siku ya Kiyama.
Wa innama tuwaffawna ujurakum ay tu'tawna jazaa a'malikum kamilan yawm alqiyama, mtalipwa kwa hakika jazaa na malipo ya matendo yenu kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Nini maana haya maneno? Anayefanya kheri Allah azza wa jalla ataanza kumlipa katika hii dunia, lakini malipo kamili yaum alqiyama. Anayefanya shari pia Allah azza wa jalla ataanza kumlipa katika hii dunia na malipo kamili ni siku ya Kiyama. Hakadha qala alulama, amesema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuyafasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla, sivyo hivyo. Innal fujara la fi sijin, hakika wale waovu watakuwa mahala pabaya. Akasema mahala pabaya watakapokuwa waovu ni kuanzia katika hii dunia, kwenye maisha ya barzakh na siku ya Kiyama. Na alipofasiri wa innal labrara la fi na'im, na hakika waja wema watakuwa katika neema, akasema hum fi na'imin fi dunya wa fil barzakh wa yawm al-qiyama. Waja wema watakuwa katika neema katika hii dunia, lakini pia watakapofariki na siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ndio kila mtu anachukua malipo yake kamili. Wa illa utakavyoishi katika hii dunia, saada utakayoipata, furaha utakayoipata, utulivu utakaoupata, inategemea ni kwa namna gani unamridhisha Allah azza wa jalla. Kadri unavyomridhisha Allah, Allah ndio anakupa utulivu na raha ya maisha, na kadri unavyomkasirisha Allah, Allah anakunyima utulivu na tumanina katika nafsi yako. Hivi hatuyasomi maneno ya Allah azza wa jalla, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale waliomwamini Allah azza wa jalla nyoyo zao zinapata utulivu kwa kumtaja Allah azza wa jalla. Tambueni bidhikrillahi, kwa utajo wa kumtaja Allah azza wa jalla, tatma'innu alqulub, nyoyo zinapata utulivu. Huu utulivu ambao tunautafuta katika dunia, Allah anatupa hii siri kwamba utulivu huu mtaupata katika kunitaja mimi. Hii ni raha ambayo unaanza kuishi ewe unayemtaja Allah katika hii dunia. Yaqulu subhana, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yoyote atakayetenda wema, awe wa kike au wa kiume, ile hali ni mu'min, muumini aliyekamilika katika iman, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, uhai mzuri. Wapi? Duniani. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa malipo yao kamili siku ya Kiyama kwa namna bora zaidi kuliko walivyokuwa wanafanya katika hii dunia. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika mtalipwa malipo yenu kamili siku ya Kiyama. Aya hii inathibitisha kwamba baada al-maut, baada ya kufariki, ipo siku Allah azza wa jalla yajma'u al-ibad wa yuhasibuhum, Allah atawakusanya waja wake na atawafanyia hisabu. Faman utiya kitabahu biyamini, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia. Lakini wapo watakaopewa vitabu vyao kwa mikono ya kushoto nyuma ya migongo yao, hao watajuta kipindi ambacho majuto ni mjukuu. Wa innama tuwaffawna ujurakum. Sasa katika yale ambayo yatafanyika siku hiyo, kwa hakika mtalipwa malipo yenu kamili yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama habari zake ni nzito, na maandalizi ya siku ya Kiyama yanaanza katika hii dunia. Maandalizi ya siku ya Kiyama yanaanza katika hii dunia. Lazima tufanye kheri ili tukapate amani siku hiyo adhim. Tukizembea katika hii dunia, siku ya Kiyama habari zake ni nzito na muda wake ni mrefu. Allah atawafanyia wepesi waumini waliokamilika katika iman. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, kuamini uwepo wa siku ya Kiyama Ndiyo imani ya kila Muislamu. Na Muislamu anayeamini juu ya siku ya Kiyama, hii inamsaidia kufanya maandalizi kwa ajili ya siku hiyo, na hana iman yule ambaye ataipinga siku ya Kiyama. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai makafiri kwamba hakuna kufufuliwa. Kwa hiyo ukiipinga siku ya Kiyama ni imani al-kufar. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wadhālika 'ala Allahi yasir. Waambie ewe Muhammad, sivyo hivyo mnavyodhania, na hapa kwa jina la Mola wangu mlezi, latub'athunna, kwa hakika mtafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtakhabarishwa kwa yale mliyoyafanya katika hii dunia. Mtakhabarishwa ili mlipwe mpate jaza yenu, na hilo kwa Allah azza wa jalla ni jepesi. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama. Kisha Allah azza wa jalla akatueleza jambo la tatu katika yale ambayo yatajiri baada ya hisab, baada ya watu kuhesabiwa na matendo yao kuwekwa kwenye mizan. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Siku hiyo yoyote ambaye zuhziha anin nar, ataepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faz, kwa hakika huyo amefuzu na kufaulu. Siku ya Kiyama mapito ni mawili, mashukio ni mawili, imma jannatun wa imma nar, ima pepo au moto. Allah tujalie min ahli aljanna, wala situjalie ni katika watu wa motoni, iyadhan billah minan nar wa min an nakuna min ahli an-nar. Faman zuhziha anin nar, atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyo kwa hakika amefuzu. Ni vyema kila Muislamu ambapo tunaamini anataraji kuwa katika wale waliofuzu siku hiyo ya malipo na jazaa, basi afanye yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kumuingiza katika janna, na aepuke yale ambayo yametajwa kuwa ni sababu ya kumuingiza mtu finnar, katika moto. Mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa dua alizokuwa anamuomba Allah azza wa jalla, Allahumma inni as'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal wa a'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Ewe Allah, nakuomba pepo na nakuomba unipe taufiki ya kufanya kila ambalo ni sababu ya kuipata pepo. Ewe Allah, naomba unilinde na adhabu ya moto na niepushe na kila ambalo ni sababu ya kuupata moto. Nasi tuiombe sana dua hii, Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Aliwahi kuulizwa, ya Rasul Allah, ma akthar ma yudkhilu an-nas aljanna, ewe mtume wa Allah, katika matendo ni yapi ambayo yatawaingiza watu peponi kwa wingi? Na akaulizwa an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar, vile vile akaulizwa ni matendo gani ambayo yatawaingiza watu motoni kwa wingi? Ni swali muhimu sana hili kwa kila Muislamu, ili ajue yale yatakayomuingiza peponi ayang'ang'anie na ayashikilie, na ayajue yale ambayo ni sababu ya kuingia motoni ayaepuke na achukue tahadhari. Alipoulizwa alayhi salatu wassalam juu ya mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya wengi kuingia peponi, akataja mambo mawili tu. Ni mawili katika majibu, lakini ni mawili yaliyokusanya Uislamu wote, yaliyokusanya wema wote. Akasema la kwanza, taqwa Allah, ni kumcha Allah. La pili, husnul khuluq, ni kuwa na tabia njema. Mawili haya ndiyo ambayo yatakuwa sababu ya wengi kuingia peponi. Taqwa Allah, kumcha Allah azza wa jalla, wa husnul khuluq, na kujipamba na tabia njema. Ndugu zangu katika iman, taqwallahi na husnul khuluq Mtume alayhi salatu wasalam kayataja, lakini kusudio ni Uislamu wote. Leo tunapozungumzia tabia njema ni kitu ambacho huwezi kukitenganisha na Uislamu. Anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Madarijus Salikin, al-khuluq huwa ad-din, tabia njema ndiyo dini yenyewe. Al-khuluq huwa ad-din, tabia njema ndiyo dini.
Faman fadhalaka fil khuluq faqad fadhalaka fid din, yule ambaye amekuzidi kwenye tabia, huyo maana yake amekuzidi kwenye dini. Kumcha Allah maana yake nini? Anasema mmoja katika washairi, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Acha madhambi yote makubwa kwa madogo, huo ndio ucha Mungu. Maana yake ucha Mungu ni kuwa na tahadhari juu ya njia unayotembea kuelekea kwa muumba wako. Allah azza wa jalla amekuchorea njia utembee juu yake, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kwa hiyo kwenye njia hiyo wakati unatembea uangalie wapi palipo salama ukanyage, wapi ambapo si salama upaepuke. Khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, wacha madhambi yote makubwa kwa madogo, huo ndio ucha Mungu. Wasna' kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, nafanya kama mtu anayetembea juu ya ardhi yenye miba, anakuwa na tahadhari na kile anachokiona. Hapa naweka mguu hakuna mwiba, hapa siweki mguu kuna mwiba. Ndiyo maisha yako unavyotakiwa kuishi. Bimaana hili limekatazwa na Allah siliendei, hili linapendwa limeamrishwa na Allah nalifanya. La tahqiranna saghiratan, asilani, usidharau dhambi kwa udogo wake. Innal jibala, kwani hata majabali milima mikubwa, minal hasa, imetokamana na mrundikano wa vijiwe vidogodogo. Taqwallah, kumcha Allah, wa husnul khuluq, na tabia njema ni miongoni mwa amali zitakazoingiza peponi watu wengi. Ama upande wa moto, alipoulizwa alayhi salatu wasallam, ni matendo gani au ni vitu gani, ni sababu gani zitakazowaingiza watu motoni kwa wingi, akataja mambo mawili. Alfam, kitu cha kwanza akasema mdomo. Kwenye mdomo jamani kuna ulimi. Ulimi utawaingiza watu wengi sana peponi, motoni afwan. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alimuhusia sahaba mmoja Muadh, akamwambia Muadhi, chunga sana ulimi wako, tahadhari sana na yale yanayotoka kwenye ulimi wako. Akasema, ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima takallamu bih, ewe Mtume wa Allah, unataka kumaanisha kwamba tutahisabiwa hata kwa yale tunayoyazungumza? Akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, je, kuna kitakachowaingiza watu kwa wingi motoni zaidi ya chumo za ndimi zao? Alfam, mdomo. Kupitia mdomo tunadanganya, kupitia mdomo tunabomoa mahusiano, kupitia mdomo tunasengenya, kupitia mdomo tunafanya madhambi chungu nzima. Kwa hiyo chunga ulimi wako, usizungumze isipokuwa kinachopendwa na Allah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho azungumze maneno mazuri au akae kimya. Alfam la kwanza litakaloingiza watu motoni kwa wingi, mdomo, kwa maana ulimi. La pili akasema alayhi salatu wasalam, alfarju, tupu. Zinaa imekuwa ni jambo la kawaida mno fi hadha zaman, kiasi ya kwamba binti ambaye hana kijana kimapenzi na kijana ambaye hana binti kimahusiano wanaonekana wanaishi zama ambazo hawakustahiki kuishi zama hizo. Wanaweza akaitwa washamba, hawajielewi, hamna kitu. Kwa nini? Kwa sababu wameamua kuishi kiucha Mungu. Jamii imeharibika, mcha Mungu anabezwa, muhuni anasifiwa. Jamii imechafuka, anayejipamba na maadili anaonekana kapitwa na muda, anayetembea uchi ndiyo kioo cha jamii. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alfarj min akthar ma yudkhilu an-nas an-nar, tupu ni miongoni mwa vitu ambavyo vitaingiza motoni watu wengi sana. Faman zuhziha 'anil nari, yoyote atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo kwa hakika amefuzu. Allah tujalie min ahli aljanna. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth fina rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, nikuhusieni tena pamoja na nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, falaqad faza wa najal muttaqun. Ayuha almuslimuna ibadallah, alhaqiqatu rabi'a, ukweli wa nne tuliotajiwa na Allah azza wa jalla kwenye aya hii. Allah anatuambia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa starehe zenye kughuri na kudanganya. Huu ni ukweli wa maisha ya dunia ambao kila Muislamu anatakiwa aujue. Kwa nini? Ili asighuriwe, asipumbazwe, asidanganywe na uzuri wa dunia katika muonekano wake, ikawa nenda yake na rudi yake ni kwa ajili ya kuihudumia dunia yake, usiku wake na mchana wake ni kwa ajili ya kuipendezesha dunia yake. Hii dunia jamani, ni sehemu ya kupita. Hili ni shamba tunalima kwa ajili ya mavuno tutakayovuna yaumul qiyama, na utakachokipanda hapa ndicho utakachokivuna yaumul qiyama. Ni aibu kwa Muislamu kushughulishwa mno na dunia mpaka akaisahau akhira, kuzama katika kuimarisha dunia na kuipendezesha dunia kama vile ni sehemu atakayokaa milele. Hapana, dunia haina thamani mbele ya Allah azza wa jalla. Dunia si lolote, si chochote mbele ya Allah azza wa jalla. Ni wangapi leo katika Waislamu wanashughulishwa na dunia mpaka wanasahau ibada ya sala, ambayo ndiyo uti wa mgongo kwenye maisha ya Muislamu na ndiyo nguzo madhubuti katika Uislamu. Fasalatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ndiyo nguzo madhubuti katika dini. Atakayesimamisha swala amesimamisha dini, atakayeacha swala amevunja dini. Mara ngapi inaadhiniwa, inakimiwa, tumeshughulishwa na biashara zetu. Pamoja na kushughulishwa huko hazijatupeleka popote. Wapo wengi waliotushinda. Kama ni mafanikio kwenye biashara, wamefanikiwa zaidi. Sasa kwa nini uache kumlilia Mola wako, kumwabudu Mola wako, kumnyenyekea Mola wako, kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Mola wako, eti kwa sababu unashughulishwa na dunia? Utaondoka na dunia, utaiacha, na dunia hii haitakufuata huko unakokwenda. Kama itakufuata itarudi baada ya wewe kuzikwa. Falinsanu idha mata yatba'uhu thalatha, kwa sababu mwanadamu anapofariki anafuatwa na mambo matatu. Nini kinamfuata? Amali zake zinamfuata, mali zake zinamfuata, na watu wake wanamfuata. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, mawili yanarudi, kimoja kinabaki. Nini na nini kinarudi na ni kipi kinachobaki? Watu wake watarudi, mali zake zitarudi, zile zilizotumika kwenye kumsindikiza. Wayabqa amaluhu, kitakachobaki ni amali zake. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amelala juu ya jamvi au mkeka mpaka ukaacha alama kwenye mwili wake. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akamuona akasikitika sana. Akaona hali ya mtume ni hali inayotia huruma. Ya Rasulullah, unalala juu ya jamvi mpaka jamvi linaacha alama kwenye mwili wako, wakati wafalme wa Kiajemi ambao si Waislamu wanalalia magodoro laini mazuri. Mtume akamwambia Umar, ya Umar, mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa taraka. Mimi na dunia wapi na wapi? Mfano wangu na dunia ni mfano wa msafiri. Akiwa kwenye safari yake akaona mti kuna kivuli, akaenda kupumzika chini ya kile kivuli, alafu akaendelea na safari yake. Kwa hiyo hii dunia mfano wake ni mfano wa kile kivuli kwenye ule mti ulioko njiani, kivuli ambacho wasafiri wanatumia kama sehemu ya kupumzika. Hivi msafiri huyu akiwa chini ya kivuli atafikiria kujenga nyumba, kuimarisha makazi yake pale? Hatafanya hivyo, kwa sababu pale anapumzika kwa muda mfupi, alafu anaendelea na safari yake. Abdullahi ibn Umar alihusiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akaambiwa kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika hii dunia kama vile mgeni au mpita njia, kwa sababu siku yoyote maisha yako yatafika ukomo katika hii dunia. Ni lazima ufanye maandalizi kwa ajili ya maisha mengine unayokwenda kuyaishi baada dunia, baada ya hii dunia. Ndio maana Abdullah ibn Umar anatupa wasia mzuri, Baada ya kuyaelewa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa anasema idha amsaita fala tantadhiri as-sabah wa idha asbahta fala tantadhiri al-masa wa khudh min sihatika limaradik wa min hayatika limautik. Unapojaliwa ukaipata jioni, usisubiri asubuhi. Kama kuna khairi ya kufanya, fanya. Na unapoipata asubuhi, usisubiri jioni. Kama kuna jambo jema la kufanya, fanya. Na fursa ya uzima tumia kabla hujapata umauti, na fursa ya afya itumie kabla hujapata maradhi. Haya ni mambo manne muhimu kila Muislamu ayatambue, na yale ya kufanyiwa maandalizi ayafanyie maandalizi. Kullu nafsin dha'iqatul maut. La kwanza tutambue kila nafsi itaonja mauti. La pili, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, hakika mtalipwa kwa ukamilifu malipo yenu siku ya Kiyama. Kwa yale tunayoyafanya katika hii dunia tutalipwa kikamilifu siku ya Kiyama. La tatu, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yoyote atakayeepushwa na moto na akaingizwa peponi huyo amefaulu. La nne, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, tambueni kwamba haya maisha ya dunia ni starehe zenye kughuri na kudanganya, hivyo msidanganywe na dunia mkajisahau katika kuiandaa akhira yenu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie miongoni mwa watu wa kheri wacha Mungu wanaofanya yale ambayo yanamridhi na kumpendeza yeye Allah azza wa jalla. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.